Nimezaliwa hapa Keko miaka ya 70 mpaka leo niko hapa. Mwenyewe nimeoa hapa Keko, nimezaa na nina wajukuu sasa hivi. Sisi pale kwetu tusingepapata. Babu yangu Mzee Mwalimu Pazi Ugogoro alikuwa kifati wake Birupia teka tekewa, ndo kamletea pale. Swaiba wake alikuwa. Naam, katoka huko kwao kamleta hapa. Baada ya babu yetu kufa, Shebe akamwambia babangu, bwana hapa sasa hivi inatakiwa unilipe pesa kidogo ili uweze kuendelea na maisha yako hapa. Walikuwa baba zangu wawili, Mohamed Mwalimu Pazi na Idi Mwalimu. Mohamed Mwalimu Pazi akauziwa pale kwa Ugutu, muuzaji Shebe na shahidi wake Msumi. Baba yangu mimi Idi Mwalimu akauziwa hapa, na karatasi ninazo hizi, muuzaji Shebe na mashahidi wake. Hizi karatasi nataka kulizisha. Sasa leo wanakuja familia ya Akida wanasema hapa ni kwao, sisi tuliokaa hapa wavamizi, kwa sababu kuna neno moja mtu alitumia akasema babu zetu si watumwa. Mzee Mwalimu Pazi alikuwa mfanyakazi katika shamba la Birupia. Je, Mwalimu Pazi wanaweza kumlipa wao? Mwalimu Pazi alikuwa mfanyakazi kwenye shamba lao, mlinzi. Sasa wao kama amefariki Mwalimu Pazi, je, haki zao walimpa nani? Huoni kama hii ni ghilba? Hawa wa Akida, huyo Bi Mariam amekuja kununua kwa Saidi Juma Chai. Eneo la babako unaweza kuja kununua? Mheshimiwa Kamishna, eneo la babako ulikozaliwa wewe unaweza kuja kununua? Huoni hiyo ghilba? Hiyo ni ghilba na ni dhambi kubwa. Na wao ni maalhaji wamekwenda Maka au mlikwenda tu kutembea? Eh? Amenunua kwa Saidi Sadi, amenunua nyumba kwa Saidi Sadi, amenunua nyumba kwa Juma Chai na kawadhulumu wale watoto maskini ya Mungu. Eh? Leo unasema eneo hili na baba yangu, nyinyi mliokuwa humu ndani muondoke. Eh? Sasa kweli hii ni haki kweli? Tumuogope ni Mwenyezi Mungu kwa kutumia hii Ramadhani. Naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jopo lako hili muweze kutusaidia sisi wanyonge. Sisi hatuna haki, wao wana haki, wana mapesa, wanajivunia, wanasema kamishna wamemnunua. Refa wao, mpira wao, uwanja wao. Kamishna, naomba ujivue kutokana na swala hili. Hao wamesema wao wamekununua mtu wao. Refa wao, wenyewe wanazungumza refa wao, uwanja wao, linesman wao. Bwana Mauji amehangaika nao miaka chungu mzima yule pale. Amehangaika nao yule bwana miaka chungu mzima. Mauji. Na jirani yetu hapo hapo kwa Akida. Eh? Sasa hii amuone kama ni ghilba? Eh? Sisi tumekaa hapa, mimi nilikuwa mjumbe, Mheshimiwa Kamishna na Mheshimiwa Diwani wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu kaka yangu Juma Rajabu Mkenga, mtujaribu kuwatetea wananchi jamani. Tunadhalilishwa. Eh? Tunadhalilishwa, tunaitwa watumwa sisi. Mimi sio mtumwa. Mimi sio mtumwa, mimi muungwana na muungwana vyake vitendo. Kwa kutumia kauli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, haki tutaipata. Kama sio wewe kamishna kutupa haki yetu, tutaipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama hatupati haki yetu kwenye serikali, tutaipata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.